What a surprise. It's a surprise, ladies and gentlemen. Hebu tutazame. It's a surprise. Yule ambaye watu walikuwa wanajiuliza yuko wapi, mbona hafiki? Amekuja rasmi. Naomba kelele tafadhali na vigelegele na makofi kwa Diamond Platnumz.
DJ. Basi basi mama, basi mama. I love you mama. Kwanza kipekee ni washukuru wote ambao mmefika. Naonyesha ni upendo kiasi gani mnampenda Zuchu, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa, kwanza cha kwanza mimi nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani. Nilitamani ni surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia maki mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilipoona hili limetokea mtoto wa kike, yani kurukaruka kwangu, yani nilikuwa nashinda kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua ukikuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Na mtoto wangu mimi amekuwa kike, nilikuwa naye pekee kwa South Africa. Kwa kupata mtoto wa kike Tanzania, oh, naona kabisa anachuna kweli na mimi mtoto. Kwa nimepata faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Nyinyi mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kujua dini, lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Apate tabia za upendo kama za mama yake. Asipate sana tabia za babake, kwa sababu sometimes babake mimi niko hardcore kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila akili ya biashara achukue ya baba yake. Achukue sana. Jicho limepigwa hilo.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tutakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuu nimwambie kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, takwazana, tukwaruzana, lakini kila unapokwaruzana lazima mkumbuke kitu cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Hapo penye kugombana maneno yanakuwa mengi, huyo yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu kila mtu nyumbani kwao ana ugomvi, wana makwazano, wana mikwaruzano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwaruzano yetu inakuwa iko hadharani, so inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja ya juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mwema, I'm so excited. Na kwa sehemu yoyote ambayo pengine namkwaza, labda sababu tuna binadamu tusameheane. Si ndio? Oh, basi usijiandika hivi.
Diamond, mimi na swali moja.
Kuna swali moja.
What does your future look like na Zuchu? Ukifikiria future, ukikaa ukiimagine future yetu ikoje, inafanana vipi?
Nafikiri ilikuwa miongoni mwa familia ambayo ina yenye baraka kubwa, yenye watoto wasiopungua 4 inshallah. Lakini yenye baraka za kiuchumi kidogo, lakini yenye kupendwa na watu wengi kama tunavyopendwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atuepushe husda, atuepushe mabaya watu. Hiyo ndio future naona mimi, lakini naiona kabisa kesho na kesho kutwa. Yaani tuna pepo pale juu. Alafu kwenye pepo pale, unajua kwa sababu sisi tunabaki pia kwenye pepo kuna watu 70 na ndio sasa watu 70 nataka yeye tu. Umeelewa? Ndio.
Mashallah, tunaomba umtunze sasa, tunaomba zawadi kwa Zuchu.
Oh, unajua nitunze.
Umekuja muda wa kutunza.
Sasa matunzo yake ni makubwa sana kwa hapa yanafanyika isiye ikahesabika, ndio hayo matunzo ninayotunza hayo.
Tunaona kibakuli hicho.
Lakini matunzo yake huyo ana mengi vya kutunzwa. Kwa sababu kwanza mtoto wake wa kwanza, cha pili mtoto nipe begi. Kwa tunachotunza hapa kidogo ni kwa sababu tu nimeambiwa hapa, sikuwa najua kwamba nitakuja kufanya hivi.
Muda wa sasa sasa. From Diamond to his wife. Kwa msioona jamani, anatunzwa dola huko. Ni dola jamani.
Kwa walikuwa wageni kidogo na refu hizo dola 30,000 za kushtukizwa. Na hiyo dola 30,000 kwa Kitanzania ni sawasawa na milioni 78. Nipatie 2630, milioni 78. 78 kwa zawadi anayonipatia huyu bibi, huyu dada, huyu mwanamke, huyu mama, huyu binti, huyu zuu, huyu mke, haiwezi kufananishwa na fedha. Ikisema nimpe zawadi kulingana alichokifanya ni uongo, lakini at least kwa hapo, lakini kuna vingine sana ambavyo nafikiri watu wataviona.
Thank you.
Asante.
Basi mwambie mke wangu nakupenda. Jamani, tusubiri, mwambie mke wangu nakupenda. Tusikie. Na kiss na hug, watu wanaomba. Tafadhali. Dola 30,000 tumeziona.